Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili, moja kwa moja kutoka mjini Bonn. Tunakuletea matangazo haya hapa moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, jioni hii hapa leo tunaanzia kule Korea Kaskazini ambapo wanasema kwamba nchi hiyo imekosoa mazoezi ya pamoja ya kijeshi ya Korea Kusini pamoja na Japani wakishirikiana na Marekani. Korea Kaskazini imeutaja muungano huo kama ni NATO ya Asia na kuonya kwamba ruteka hiyo itakuwa na matokeo mabaya. Kauli hiyo inajiri siku moja tu baada ya mataifa hayo matatu kukamilisha mazoezi ya kijeshi ya siku 3 yaliyojikita katika masuala ya ulinzi wa anga, ufuatiliaji wa makombora pamoja na makombora ya masafa marefu, namna ya kukabiliana na manowari pamoja na mafunzo ya kujilinda mtandaoni. Wizara ya mambo ya nje ya Korea Kaskazini imesema hii leo kwamba inashutumu vikali uchochezi wa kijeshi unaofanywa chini ya Korea Kusini. Serikali za mjini humo ilijibu ukosoaji huo na kusema ni upuuzi na kwamba Korea Kaskazini ndiyo chanzo kikuu cha mvutano kwenye rasi ya Korea. Viongozi wa Marekani pamoja na Korea Kusini wakishirikiana na Japani pia walikubaliana mwaka jana katika mkutano wao wa kilele kufanya mazoezi ya kila mwaka kama ni ishara ya umoja katika kukabiliana na vitisho vya nyuklia vya Korea Kaskazini na kuongeza kwa ushawishi wa China. Tukitoka huko mpenzi mtazamaji, tukaangalia ambayo inaendelea pale nchini Israeli ambapo tunaambiwa majeshi ya Israeli yameendeleza mashambulizi yake katika ukanda wa Gaza. Jeshi la Israeli limeendeleza mashambulizi yake katika maeneo ya kaskazini pamoja na kusini katika ukanda wa Gaza. Mashambulizi hayo yameshuhudiwa katika miji ya Kanusi pamoja na Rafah na hivyo kupeleka idadi kubwa ya Wapalestina kulazimika kuyahama makazi yao. Vita hivyo vinatishia kutanuka hadi nchini Lebanoni ambako pia inaripotiwa kuwa vikosi vya Israeli vilishambulia kwa mara nyingine ngome ya wanamgambo wa Hezbollah wanaungwa mkono pamoja na Irani. Miongoni anakuambia matakwa ya Hezbollah ni kuitaka Israeli ikomeshe kabisa vita Gaza dhidi ya mshirika wake Hamas. Afisa mwandamizi wa Hamas amesema hapo jana katika mji wa Beruti kwamba mazungumzo ya usitishwaji mapigano na kuachiliwa kwa mateka bado hayajapiga hatua yoyote. Mashambulizi hayo yameshuhudiwa katika miji ya Kani pamoja na Rafah na hivyo kupelekea idadi kubwa ya Wapalestina kulazimika kuyahama makazi yao. Vita hivyo vinatishia kutanuka hadi nchini Lebanoni ambako pia inaripotiwa kuwa vikosi vya Israeli vilishambulia kwa mara nyingine ngome za wanamgambo wa Hezbollah wanaunga mkono na Irani. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba watu takribani 7 wameuawa kwa makombora kusini mwa Ukraine. Makombora ya Urusi yamefatuliwa katika mji wa kusini mwa Ukraine na kuwa raia 7 wakiwemo watoto na kujeruhi wengine 36. Wakithibitisha tukio hilo, mamlaka katika mji huo imechapisha picha pamoja na miili ya watu ikiwa imefunikwa na mablanketi na kutangaza siku moja maombolezo. Gavana katika eneo hilo amesema watoto watatu walikuwa ni miongoni mwa waliofariki na wengine 9 wamejeruhiwa. Katika taarifa tofauti iliyochapishwa kwenye mtandao wa Telegram, msemaji huyo amesema shambulizi hilo limeharibu duka, majengo pamoja na makazi na miundombinu muhimu katika mji huo wenye idadi ya watu takriban 14,300 kabla ya uvamizi kamili wa Urusi mnamo Februari mwaka wa 2022. Kule nchini Ufaransa tunaambiwa nchi hiyo wananchi wamejitokeza kupiga kura kwenye uchaguzi wa bunge. Wananchi wa Ufaransa wanapiga kura hii leo katika duru ya kwanza ya uchaguzi wa bunge. Uchaguzi huo wanakuambia unaweza kushuhudia chama cha mrengo mkali wa kulia cha Marine Le Pen pamoja na National Rally kikichukua madaraka. Hii itakuwa ni hatua ya kihistoria kwa chama cha mrengo mkali wa kulia kushinda wingi wa viti bungeni na itakuwa ni kwa mara ya kwanza nchini Ufaransa tangu uvamizi wa Wanazi wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia. Wanasema vituo vya kupiga kura vimefunguliwa tangu majira saa 2 asubuhi na vitafungwa saa 12 jioni ya leo. Rais wa nchi hiyo Emmanuel Macron aliitisha uchaguzi wa mapema baada ya chama chake kupata pigo katika uchaguzi wa bunge la Ulaya. Wananchi wa Ufaransa wanalalamikia mfumuko wa bei pamoja na bidhaa kama chakula pamoja na nishati.
Na katika mambo hayo hayo ya uchaguzi, tuende kule Mauritania ambapo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo ameongoza katika uchaguzi. Rais wa Mauritania Ould anaongoza katika uchaguzi wa rais nchini humo. Matokeo ya awali ya tume ya uchaguzi yanaashiria kuwa kiongozi huyo anaongoza kwa asilimia 54.87 za kura zilizohesabiwa, huku mpinzani wake wa karibu, mwanaharakati wa kupinga utumwa, akifuatia kwa asilimia 22.86. Kulingana na tovuti ya tume hiyo, takriban asilimia 50.32 za kura zimehesabiwa sawa na vituo 2211 kati ya vituo 4503. Rais huyo mkuu wa zamani wa majeshi na mwenye umri wa miaka 67 anatarajiwa kushinda na ameahidi kuongeza uwekezaji katika taifa hilo la Afrika Magharibi lenye watu milioni 5. Kule nchini Marekani, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba rais wa Marekani Joe Biden amewahakikishia wafadhili kuwa bado anaweza kushinda uchaguzi. Rais wa Marekani Joe Biden amewahakikishia wafadhili wa chama cha Demokrati kwamba bado anaweza kushinda uchaguzi wa urais dhidi ya Donald Trump baada ya utendaji mbovu wa mdahalo uliozua wasiwasi kuhusu kugombea kwake. Rais huyo mwenye umri wa miaka 81 alihudhuria mfululizo wa hafla za kuchangisha pesa huko New York pamoja na New Jersey siku ya jana Jumamosi, na alitetea utendaji wake katika mjadala wa urais wa CNN. Amesema kwamba akizungumza katika moja ya hafla hizo, Bwana Biden amekiri sikuwa na usiku mwanana, lakini hata Trump naye pia hakuwa na fursa siku hiyo, na waahidi tutashinda uchaguzi huu. Rais baadaye alisema anaelewa wasiwasi uliopo kuhusu utendaji kazi wake katika mijadala hiyo, lakini ameahidi kupambana zaidi. Saa chache tu baada ya mjadala huo, Trump aliwaambia wafuasi wake kwamba aliuchukulia mjadala huo kama ni ushindi mkubwa kwake kwa kampeni yake, na akasema Bwana Biden hakuwa na uwezo kabisa. Anasema tatizo la Joe sio umri wake. Trump mwenye umri wa miaka 78 alisema hivyo. Na kikosi cha mpito cha Umoja wa Afrika kimekabidhi kambi ya jeshi la wanajeshi wa kitaifa Somalia pale. Kikosi cha mpito cha Umoja wa Afrika nchini Somalia kimekabidhi kambi ya jeshi kwa wanajeshi wa kitaifa wa Somalia. Kambi hiyo ya kijeshi ambayo hapo awali ilikuwa chini ya wanajeshi wa ulinzi wa Kenya, anakuambia ni ya nne kukabidhi kama sehemu ya mchakato uliopangwa. Naibu mwakilishi maalum ambaye pia ni mwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Mataifa nchini Somalia ameongoza tukio hilo la kukabidhiwa kwa kambi hiyo ya kijeshi. Katika tukio hilo, miongoni mwa waliokuwepo ni wawakilishi kutoka Umoja wa Mataifa yani UN na maafisa katika jimbo hilo la Jubbaland. Somalia iliwahi kutoa hifadhi kwa wapigania uhuru katika nchi nyingine za Afrika wakati wa harakati zao za kutafuta uhuru. Ni wajibu wetu kurudisha uungwaji mkono na kujitolea kwa watu wa Somalia kwa ajili ya uhuru wa nchi zetu.